Nao Victoria Sports Academy wakitoa ubingwa wa kaunti ya Siaya. Simba Small walitoka nyuma ya kuwashinda Ichuni FC mabao 3-1 ugani Sameta. Katika upande wa wasichana, Kisii Queens walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Moiteribe Sports Academy kutoka kaunti ya Siaya. Waliwazidi nguvu shule ya wasichana ya Jera mabao 3-1 na kujinyakulia tiketi ya kushiriki fainali za mkoa wa Nyanza. Washindi kutoka vitengo vyote walizawadiwa shilingi 75,000.
Wanachukua sasa wana Small Simba katikati kwenye mduara, wanamiliki mpira kweli kweli hapa.
Timu ya Small Simba ni timu ambayo imechipuka kutoka vitongojini tu, kwa sababu wale watoto wadogo ulikuwa unaangalia pale, wale watoto ambao wengi wao ni wanafunzi wanasoma, na aghalabu kutokana na labda kukaa shule pia, na mimi pia ni mwalimu pia nakaa na wao, nazungumza na wao wawili mawili matatu hivi, kwamba ndio maana unaangalia hapo, wanaona mwalimu anazungumza, kama nakuwa kocha na wewe mwalimu anazungumza, amezungumza namna gani tushinde.
Kwa hii regional hatutarajii kaa game itakaa rahisi ama ngumu. Mimi tunaenda kung'ang'ana. Lazima zoezi. Tukae zoezi. Ndio itatusaidia ili tuendelee kufanikiwa tukiendelea kwenda mbele.
Rasmi Kisii Queens katika uwanja anapiga kwa uzuri hapo, jezi nambari 13 anakataa.
1,000 is just the money, just to motivate the team. And also, the most important is the talent that the Safaricom Chapa Dimba has given these young girls the opportunity to showcase their talent. Today's winning is just, this is the end. We celebrate today, we finish today, we are going to start preparing from tomorrow. We don't have, for the regionals, we don't have a break. And I know we are going to correct the mistake. The one goal that we have conceded, we are going to correct it in training.
Nafurahia kipindi hiki cha Chapa Dimba na nashukuru nyinyi watu wa Chapa Dimba kwa kuleta huu msaada yenye itatusaidia katika talenti zetu.
Naye mchezaji wa tenisi Novak Djokovic ametoa ushindi wa